Kwa nini viongozi wa upande wa pili, viongozi wa kanisa wanatamka maneno magumu na yenye madhara kwa taifa letu, alafu vyombo vya ulinzi na usalama havichukui hatua za kutosha za kina zinazotudhihirisha sisi Watanzania kuona kwamba kuna jitihada ya makusudi ya kulifuatilia jambo hili, kwa sababu rais ni raia namba moja katika nchi, thamani yake ni kubwa zaidi kuliko wananchi wote. Tunapata shaka, tunapata shida. Vyombo vya idara, vyombo vya usalama na ulinzi, kwa nini viko kimya kwenye jambo hili? Kwa nini havikemewi na jambo hili? Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tujifunze. Lakini kundi la nne au nafasi ya nne, crown ya nne alionayo kiongozi wa juu wa nchi, huyu ni Muislamu, na lazima tukubali wako Waislamu wenzake wanapoona mashambulizi makubwa ya upande wa pili wa kiimani yakimshambulia kiongozi wa dini, amini kiongozi wa serikali ambaye yuko against na upande huo, wakalinganisha na matukio yaliyotokea kwa marais waliopita. Mwinyi kanisa lilimtukana na watu na vyombo vya ulinzi vilinyamaza. Kikwete kanisa lilimtukana, viongozi wa dini baadhi yao walimtukana, na ilifika mahala vyombo vya ulinzi na usalama vilinyamaza. Lakini wakati wa Mkapa, Waislamu walipoonyesha nia ya kudhulumiwa na kutaka haki zao, Waislamu walikamatwa. Wakati wa Kikwete, Waislamu walipoonyesha kutafuta haki zao, Waislamu walikamatwa na wengi wao walikwenda ndani na wengine wako ndani mpaka leo.